Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hatukuanza sisi watu wa shirikisho, ni vizuri pakawekwa vizuri. Tuliona ni vizuri tuwe na shirikisho. Sisi tuna jumuiya yetu, tulikuwa na jumuiya yetu JUKOSUTA, lakini tukasema kuna watu wana taasisi zao nyingi tu na wanasoma maulidi. Kwa nini tusio tunakutana wasoma maulidi? Kwanza tukatambuana, lakini pili tukaweka utaratibu wa hizi maulidi, kwa sababu zinaendelea kushika kasi na zimekuwa na faida kubwa. Lakini wakati mwingine maulidi zinaweza kutupatisha dhambi. Ukisikia maulidi, sisi wasoma maulidi tunaamini na tunajisifu kwamba ndio tunampenda Mtume Muhammad. Maulidi inaanza saa 3 inamalizika saa 9 usiku. Watu wanaondoka uwanja wa maulidi wanarudi wapi? Majumbani. Wakirudi majumbani wanakwenda kufanyaje? Kulala. Huyu masaa mawili alikuwa anaruka sallallahu alaihi, mtakufa naye mtume huyo, na machozi yanamtoka kwamba anampenda mtume. Saa 9 anarudi nyumbani kulala, na swala ya alfajiri inampita. Jamani, kwa nini wasoma maulidi tusikutane basi tukaweka utaratibu? Na utaratibu wenyewe haumlazimishi mtu, kwa sababu ukisema wazee wetu walikuwa wanasoma maulidi mpaka alfajiri, walikuwa na utaratibu. Utaratibu manake wakishaingia kwenye maulidi yao wale wazee ni mpaka alfajiri na wanaswali hapo hapo. Na sisi tumezikuta hizo maulidi. Tulipanikiwa kwenda sehemu moja inaitwa Jinja, Uganda. Tulipofika pale maulidi inaanza baada ya Isha mpaka alfajiri. Mimi yani, ukitaka jamaa kubwa ya alfajiri ambayo inaingia watu 10,000, 15, nenda Jinja kwa mtu mmoja anaitwa Sheikh Ali Mundu. Mimi walisema baada ya jamaa ya Maka niliyopata mimi kwenye swala ya alfajiri nikiwa Maka, jamaa ya pili kubwa nimeipata Jinja. Yani ule watu hakuna anayeondoka. Lakini sisi leo tunasoma maulidi hatuswali. Ni mfano wake kama vile watu Waislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Muislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani yuko tayari acheze karata, acheze dhuna mpaka saa 9 usiku, anasema anataka sunna ya kula daku. Tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Kuleni daku, kwenye kula daku kuna baraka. Akimaliza kula daku lake saa 9 saa 10 analala. Kwa masikitiko makubwa, utafiti unaonyesha mwezi ambao misikiti huwa tupu ni mwezi wa Ramadhani kwenye swala ya alfajiri. Kwa hiyo tukaona sisi tuanzishe hilo shirikisho, tukaanzisha shirikisho na mambo mengi humo ndani tutayaona. Tukaanzisha shirikisho na tukataka msaada mkubwa wa ndugu yetu anaitwa Sheikh Isa Uthman Isa, ni imamu mkuu wa msikiti wa Maamuri Upanga, Dar es Salaam. Akatusapoti sana, akawa anakuja kutupa semina, kutupa miongozo, lakini tukamuomba Mheshimiwa Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania kuwa mlezi wa shirikisho hili. Na shirikisho letu lilikuwa shirikisho la wasoma maulidi kanda ya Ziwa. Shirikisho la wasoma maulidi kanda ya Ziwa na Magharibi tukalipanua. Tukawakaribisha na watu wa kanda ya kati kwa maana ya Singida. Na mnakumbuka mwaka 2015 tulifanya mkutano mkubwa sana wa Shiwamat Mwanza Hoteli, Mheshimiwa Mufti akiwa kaimu mufti kipindi kile. Baada ya pale Mufti alipokuja 2016 tayari sasa ni mufti Bukoba, ndio akapendekeza akasema chombo hichi ni muhimu kianzishwe kiwe cha Tanzania kisiwe cha kanda ya Ziwa. Yeye mufti ndo akaongeza maneno akasema sawa, ondoeni shirikisho la wasoma maulidi kanda ya Ziwa na Magharibi, sasa iiteni shirikisho la wasoma maulidi Tanzania, kwa kifupi Shiwamat.
Sallu ala rasulillah.
Nimeona nianze na haka historia kadogo ili tutapoingia kwenye mjadala tuwe tuna ala basira. Kwa hiyo shirikisho hili halimlazimishi mtu kuwa ndani yake, ila ni shirikisho ambalo linataka tuweke utaratibu mzuri.
Leo wakati mwingine tunalalamika, tunabezwa na watu wanaopinga maulidi, lakini haiwezekani kuwa yale yote wanaotubeza nayo yakawa pumba. Kuna mengine yana ukweli. Maulidi zinawaleta watu wengi. Kuna watu wana itikadi kwamba akija maulidini, kwanza ni usiku, anapata utulivu wa kumswalia Mtume. Na ukimswalia Mtume mara moja unapata thawabu 10, unasamehewa dhambi 10, unapandishwa daraja 10. Kwa hiyo anaamini nikienda maulidini nitamswalia Mtume wangu, nikiwa maulidini pale nitakuwa na utulivu na nitaomba dua zangu. Lakini huyu akija maulidini, wakati mwingine anakuta kuna kipindi miji yetu huwa inachafuka, sio Mwanza, sio Simiyu, sio Tabora, sio Geita. Maulidi zinabadilika kuwa maulidi sio maulidi tena kwa ajili ya Mtume, zinakuwa maulidi kwa ajili ya mipasho. Wakati mwingine ni migogoro labda ya mashehe wamegombana huko, saa nyingine kwenye nuni labda make mashehe wengi wanasema maulidi tunapiga piga nuni, wamezulumiana wateja na waumini wanakuwa hawajui, huenda labda wamepishana tu kwenye mitazamo, shehe na mtizamo huu na mtizamo huu, hivi na hivi. Zile hasira zote zile zinaletwa wapi? Maulidini. Kwa hiyo tunawaharibia Waislamu jambo lao walioachiwa na wazee wao na mashehe zao. Tukasema tuwe na shirikisho. Lakini wakati mwingine tuna shida. Shida yetu ratiba. Hatuna ratiba za maulidi. Jambo kubwa kama hili linaloitwa maulidi, linalokusanya watu, linalotumia gharama, kwa sababu kuandaa wakati mwingine maulidi moja inafika mpaka milioni 3, milioni 5. Sisi tumefahamiana, lakini halina ratiba. Mnashtuka, sisi wote tuko kanda moja. Sheikh Kabaju anaandaa maulidi na Mwanza kuna maulidi. Wakati huo Sheikh Kabaju anamtaka Sheikh Kwezi awepo, anamtaka Sheikh Bashiri awepo, anamtaka Sheikh Masasi awepo. Zikishakuwa maulidi hazina mpangilio, hazina utaratibu, Sheikh Kabaju atamkosa Kabeke, Kabeke atamkosa Sheikh Kabaju, maulidi zinakosa msisimko. Tukasema kwa nini tusiwe sana ratiba? Mfano hata kwenye miji yetu tunamshukuru Mungu na nimpongeze Sheikh Masasi, nimpongeze Ustadhi Msabaha na Sheikh Abdul Warith kwa upande wa Mwanza. Tulisimamia ratiba mwaka jana vizuri, alhamdulillah. Kwa hakika tulifaulu kwa sababu ratiba ile ilienda kwa utaratibu mzuri, kwa sababu watu wengi wanang'ang'ania maulidi sasa hii Jumamosi kuamkia Jumapili. Sisi tuliwaelimisha watu, tukawaonyesha maulidi inaweza kufanyika siku yoyote, lakini ikiendeshwa kwa utaratibu. Tujaribu kuanza mapema, tumalize mapema, kwa sababu mkimaliza maulidi saa 6 ndio muda huo huo ambao watu wote huo wanalala wakati mwingine. Kwa hiyo hakuna atakayekuwa na kisingizio cha kutokuswali alfajiri, hakuna atakayekuwa na kisingizio, kwa sababu leo imefikia mahala maulidi wanaohudhuria ni sisi mashehe na maustadhi, lakini ukiangalia na watoto wa madrasa. Kwa nini maulidi imekosa mvuto kwa waumini wa kawaida? Inawezekana kuna vitu ambavyo vinawakera watu. Sasa ili jambo kubwa kama maulidi haliwezi kuachwa tu liwe halina kautaratibu hivi. Tukifanya hesabu, mfano Majma al-Ahbab, maulidi wanazozisimamia zaidi ya maulidi 50, fedha inatumika, gharama inatumika, muda unatumika. Jukusuta maulidi wanazozisimamia zaidi ya 50. Ukiangalia BAKWATA maulidi tunazosimamia zaidi ya 50. Tunanufaikaje na huu mkusanyiko ukiondoa thawabu? Kwa sababu haiwezekani tuwe na mkusanyiko na Mtume amesema la yajtamiu ummati ala dhalal. Haya ndio maneno ya Mtume. Tumenufaikaje na huu mkusanyiko ukiondoa thawabu? Leo mfano kuna vyombo vinataka vitangaziwe mambo yao, vinachohitaji ni watu, lakini je, tumevitumia? Nitatoa mfano. Mfano kwenye mabenki kuna hizi window za Kiislamu, kuna madirisha ya Kiislamu. Ukienda KCB pale CRDB kuna kitu kinaitwa Albaraka account. Ukienda NBC kuna window ya Kiislamu, KCB, si kuna Amana benki. Hivi tumeshatengeneza utaratibu wa kuwaona sisi wasoma maulidi kwamba sisi tuna mikusanyiko zaidi ya 300. Na nyinyi kama mnataka kutangaziwa jambo lenu, kwa nini msishirikiane na sisi mtuwezeshe tuweze kuwafikishia jambo lenu kwenye umma? Tumenufaikaje na hii mikusanyiko? Leo kuna gonjwa hili la ukimwi, serikali inatoa mabilioni ya fedha.
Na kinachotaka ni kuwafikishia watu ujumbe. Mfano sasa hivi kazi kubwa iliyoko serikalini ni kupambana na unyanyapaa. Kama mtu akiwa na ukimwi watu wanamnyanyapaa. Serikali inatoa fedha kuwawezesha watu, inawapa vikundi kuelimisha jambo hili. Kwani kuna ubaya gani wasoma maulidi wakaiona TACAIDS, tume ya kudhibiti ukimwi, wakawaambia sisi tuna maulidi 200 katika mkoa wetu, tuna maulidi 50, tuko tayari jukwaa la maulidi yetu, maulidi zetu litumike kwa dakika 5 kuelezea madhara ya ukimwi, hata athari zake, ubaya wa unyanyapaa, lakini wakati huo tuwezesheni kwa kuwapa elimu maustadhi wetu na mashehe zetu, mtawapa visadaka kidogo na kadhalika. Almuhimu, huu mkusanyiko una manufaa gani? Mkusanyiko wetu wa maulidi, tumefika mahala tunakusanyika watu 300, 500, tunaondoka. Hakuna athari inayobaki pale tulipoenda. Tukimaliza tunajisifu, tunasema alhamdulillah, leo mchele bwana, kuku nyingi, Sheikh Sururu ameua. Sheikh Sururu ng'ombe ulimtoa wapi yule? Lakini Sheikh Sururu inawezekana kakopa, kaingia mpaka gharama kwa mkusanyiko huu. Hivi hatuwezi kuwa na utaratibu na mkakati wa kuupanga utaratibu wa kuhakikisha kwamba kila panaposoma maulidi tuwe tumeacha athari na kadhalika. Kwa mtazamo wa yote yale niliyosema na mengine wenzangu wanaweza wakayaongeza, tukaona tuanzishe shirikisho. Kwa kutoka kwenye 2010 na 2003, ndio 2013, 14 tukaanza nalo 15. Sasa tulipokuja kufika 2018, la shirikisho likapotea. Yaani kama tunajibamba ninja tu na nini, lakini ndio halipo. Sheikh Zaidi akatushauri, namtaja kwa jina, anaitwa Sky Master, akasema jamani, kuna kitu tutaingia motoni. Sisi ndio viongozi wa sasa. Kuna kitu tulikuwa tumekianza, kilikuwa kizuri, mbona tunakiacha? Naona sasa tumerudi kwenye mdubango ule ule. Tukitengeneze tena kile kitu, tuitane, tuzungumze. Akanishupalia sana, nikamwambia bwana sawa, tutakiandaa. Ndio maana baadhi yenu mkaona, nadhani ilikuwa ni mfungo mosi, tukatoa meseji za kwanza kuwajulisha mfungo pili. Kwenye wiki ya pili tutafanya kikao cha shirikisho. Kwa hiyo asili ya kikao hichi ni kikao kifupi kama cha kuja kuwasha hivi, baada ya kuwa tulikuwa tumelala. Kwa haya niliyoeleza ambayo yaliyotusukuma kuanzisha shirikisho, ndugu wajumbe, mnayaona kwamba hayahitajiki kwa sasa kutazamwa?
Yanahitajika.
Yaani mnadhani mahitaji yake ilikuwa ni wakati, sasa hivi hatuhitajiki. Lakini kuna kitu kingine tulikuwa tunakitazama. Maulidi wakati mwingine hazina tija. Tija kwa sababu gani? Hatuna ujumbe mahsusi wa maulidi wakati mwingine. Tukasema maulidi zetu, ikiwa tunaingia kwenye msimu wa maulidi, kwa nini tusiwe na mada hata 2, 3 mpaka 5? Sio lazima zote zizungumzwe kwenye maulidi moja, lakini tuwe na mada ambazo zinaweza tukasema msimu wa maulidi huu tutakuwa na mada fulani na mada fulani. Kwa hiyo Muislamu akienda maulidi ya Geita, katika hizo mada 5 aisikie hata moja. Akienda kwa Sheikh Sururu Kirumba aisikie, akienda kwa Sheikh Mwinyi Igogo aisikie hata moja. Almuhimu yani tuwe na ujumbe, kwa sababu wakati mwingine maulidini mnaweza mkaenda, Sheikh anapewa kutoa mawaidha, anazungumza vitu ambavyo watu yani haviko na watu. Sawa, mbali ya kumsifu Mtume, kueleza sifa zake, kueleza utukufu wake, daraja yake, thawabu tunazopata, lakini sisi tuko duniani, hatuko mbinguni. Tunaishi hapa duniani, kuna mambo ambayo ni waqi katika jamii yetu. Tunaonaje kwamba kwenye maulidi pia tukawa na nafasi ya kuweza kuyazungumza hayo? Ndiyo maana shirikisho hili halina taasisi. Tumealika taasisi zote, tumealika wasoma maulidi wote, na tunayo mapendekezo ambayo tumeona sasa kwenye kikao hichi. Mimi nilikuwa natoa tu historia fupi ya shirikisho hili lilivyoanzishwa, nimetumia dakika 18. Naomba sasa watoto wetu pale tumewaandaa watuongoze, kama mtakuwa radhi, tupite kwenye nukta moja moja. Kabla hawajatuongoza labda kuna mtu ana kitu anataka kuongeza.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe.
Zainab Online TV.